Sasa twende katika taarifa ambayo nataka nikuonye kwamba huenda picha ambazo zinaenda kukuonyesha mtazamaji zitakuumiza macho, itabidi kwamba uchukue tahadhari. Ni habari kuhusu ajuza mmoja kutoka kijiji cha Rudacho katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia. Ajuza huyo kwa jina Margaret Auma mwenye umri wa miaka 77 anauguza jeraha ama kuna ugonjwa wa tatizo ambalo huenda labda Mungu na wahisani ambao wataingilia ili kumsaidia baada ya kukabiliana na mfuko wa uzazi kutoka nje kwa kipindi kadhaa, kwa miaka kadhaa imekuwa ikitoka wanarudisha, yani uterus wala inatoka alafu wanarudisha. Na sasa kuongezea yale mtazamaji, ni kwamba ajuza huyu ambaye alikuwa anaugua ugonjwa wa ukoma, yani leprosy, sasa ugonjwa pia umerudi. Na ndio maana ukiangalia mguu wake mtazamaji, itabidi kwamba uchukue tahadhari wakati Robert Malala anavyotupatia taarifa hiyo.
Kulingana na ajuza huyo anayefahamika kama Margaret Auma mwenye umri wa miaka 77 ambaye pia alikuwa mgonjwa wa ukoma hapo awali, anakoseshwa usingizi na tatizo la mfuko wa uzazi kuning'inia nje bila kupata suluhu la kudumu.
Nyumba ya ndani, yani wanasema nyumba ya mtoto iko ndani pale, inatoka damu, iko na kidonda. Hiyo ndio shida kubwa. Saa kidogo tu ukikaa inatoka damu, hairudingi, ilitoka nje, iko na kidonda. Kidonda hiyo inakuwa na uchungu kwa njia ndani.
Akiongea na kituo hiki nyumbani kwake, Auma amesema kuwa mfuko huo au uterus ulianza kutoka miaka zamani, japo ulikuwa ukirejeshwa ndani na madaktari na kwa sasa imeshindikana.
Ni miaka mirefu kama ilikuwa inatokanga na inarudi. Sasa miaka hizi sasa inaendelea hairudi, kaanja kidonda. Sasa kidonda hiyo ndio inatokanga damu, hiyo kidonda.
Cha kutia msumari moto kwenye kidonda ni kuwa mama huyo ambaye anaishi katika hali ya uchochole anatokwa na damu kila mara katika kidonda cha mfuko huo, hana chakula cha kutosha, hali inayompelekea kukosa nguvu, huku akitoa wito kwa wahisani kuingilia kati.
Mimi nataka tu usaidizi. Sasa chakula hata saa ingine inakosa, hata kuanza asubuhi mimi niko divi. Hiyo nguvu nayo inaisha tu hivyo, na sasa pesa ya watoto wenyewe wenye niko nao wao kwa wengine ni wagonjwa tu. Mtoto wa kwanza ni mgonjwa, ugonjwa ulimpiga mpaka dakika saa hii hana chochote. Ya kutoka damu hiyo inanimaliza hata nguvu. Sina nguvu saa ingine ya kuanguka tu. Alafu na mguu ilianza tu kidogo, ndio hiyo iko kubwa na mapupa zio zinaonekana huko.
Kwa hii boma hatuna msaidizi yoyote. Mama ndio huyo ameosa mguu na nyumba ya uzazi. Mtoto wake pia ako na shida ya kwenda kufanyiwa operation, wanataka pia 100,000. Hata kukula ni shida.
Francis Amakoe ni daktari mkongwe katika hospitali ya rufaa ya Alupe kitengo cha ukoma, pamoja na Helen Amakoe muuguzi katika hospitali hiyo. Wamesema kuwa licha mama huyo kukabiliwa na changamoto la ugonjwa wa ukoma miaka ya zamani, hali ya kutoka kwa mfuko wa uzazi ni tatizo kubwa ambalo linahitaji msaada wa dharura.
This lady is a former leprosy patient whom I've known for a long time. But now the major problem that she has this time is she has a prolapsed uterus. The uterus has prolapsed. That means it has come out of its way. It's now dangling down. And it's also having, it's bleeding. So she needs to be operated upon, either the uterus to be removed or to be restored back. Lakini wakati huu imetoka kabisa, ambaye haitaki kurudi mahali ilikuwa. Mfuko ya uzazi imeteremka na inatoka damu.
Chanzo ni ya kwamba kuna wamama wengine tunapoendelea mizizi zetu zinakuwa milegevu na hiyo uzito inafanya nyumba ya mzazi kufanya nini? Kutoka nje kulingana kwa nyama ya mtu. Zikiregea inasukuma, hiyo msukumo inafanya nyumba ya uzazi itoke nje.
Wanasema kuwa mgonjwa huyo anahitaji zaidi ya shilingi 100,000 ili kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Busia.
So hiyo nyumba ya uzazi inatoka damu, hana damu saa hizi, hana nguvu saa hizi, na pia na hiyo vidonda hawezi hata kutembea, hawezi kujisaidia mwenyewe, hana mikono, vidole vyote leprosy iliweza kuvikula, iliweza kuviharibu. Wakaona ya kwamba anahitaji hiyo nyumba itolewe. Nikampeleka Busia kwa hospitali Kwa hospitali referral. Tukaambiwa kwamba hiyo nyumba lazima itolewe yote. Lakini sasa tukaambiwa anahitaji karibu 100,000 na kitu ndio hiyo nyumba itolewe ya uzazi hiyo.
Kwa sasa wanatoa wito kwa wahisani kuingilia kati.
Kidonda naona vile kiliko, kwa vile Alupe sasa imegeuzwa kuwa hospitali ya corona. Imekuwa vigumu sana wagonjwa kufaidika, na madaktari wenye wanajua kutibu hizi vidonda wengi walikuwa Alupe. Sasa wamesambazwa kwa hospitali zingine. Sasa mama hawezi faidika na Alupe saa hizi, lakini akipelekwa hospitali nyingine kama Busia, inatakana pia pesa zikuweko ambazo zinaweza msaidia kulazwa hapo na kumtibu. Chenye mimi naomba tu usaidizi huu mama nitakana apate, otherwise we are going to lose her because of the uterus.
Hiyo nyumba ya uzazi inatoka damu, hana damu saa hizi, hana nguvu saa hizi, na pia na hiyo vidonda hawezi hata kutembea, hawezi kujisaidia mwenyewe, hana mikono, vidole vyote leprosy iliweza kuvikula, iliweza kuviharibu.
Ni uchungu ambao unazidi kiasi cha mwanadamu kuelezea hapa katika kijiji cha Rudacho, ambapo sasa familia hii inataka wahisani kuingilia kati na kuweza kusaidia mama huyu kuweza kupata suluhu la tatizo hili. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.
Ya kwamba binadamu tu ndio anaweza wakajaribu kung'amua jinsi ya kumsaidia huyu mama, jinsi ulivyoona mtazamaji, na nilikuwa nimekuambia kwamba picha kidogo itakusumbua. Asante Robert Malala. Haya, turudi katika taarifa nyingine mtazamaji, ambapo gavana wa Garissa Ali Korane.